Safari, safari, safari. Yeah. Na, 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 na. Usimdharau mtu kwa umasikini wake. Tamaa mbaya sana mara nyingi sehemu kwenye mapenzi ya kweli unaona kama unadanganywa. Ujana una muda wake, chagua mapema. Hii ni safari ya maisha mwanangu, linda na maua. Usichelewe kuona moyo ukikimbia, kile kitu kidogo kinaweza kuumiza. Kuwa mapema.
Wapi mnapigaga hodi? Kwani hapa chooni? Aliyekuambia hapa chooni nani?
Kwani nimekwambia hapa ni chooni?
Aya, kwani hujapiga hodi?
Kwani chooni unapopita lazima upige hodi? Sikiliza kidabula.
Abe.
Mimi bwana, leo nimewaita hapa. Nadhani mmekuwa mkiniambia mara kwa mara kwamba bwana nioe, nioe, nimeshakuwa nioe, nioe, niwaletee na nyinyi mkulimia kuwasaidia kazi. Mama hapo umekuwa ukilalamika kwamba unataka upate mjukuu. Sasa bwana, mimi na taarifa njema kwenu. Nimepata mchumba, nahitaji kumuoa.
Kweli?
Mchumba na mtoto mwenyewe ni mtoto wa mzee Mchoyo.
Ah,
Mbona mzee Mchoyo mimi simjui kabisa.
Mbona shangaa nina
Simjui mzee Mchoyo anakaa wapi?
Yaani mwanangu, kwanza ulivyoniambia umepata mchumba, unajua yani nilikuwa na ile kimuhimu hili nimefurahi mwanangu. Baba, unaenda kuoa kwa mzee Mchoyo?
Ndugu wangu eti.
Ndio.
Nimekuita hapa nyumbani.
Sawa.
Mtoto wetu yule Raj ameingiliwa.
Ndio. Ameingiliwa?
Oh, amerogwa na mke wake yule mwanamke yule. Afu kiangalia katoto mwenyewe jamani, huwezi kuamini. Hivi kumbe na sisi ni ukoo wetu kabisa, ukoo wetu wa Kapangu tumeanza kuingiliwa kweli?
Hapana, hapana.
Eh?
Haiwezekani. Tutaenda Sumbawanga.
Sasa maana hata kama hatujaenda Sumbawanga mjini, hapa pa kwetu wilaya Namanyere, maana Sumbawanga ndio ni wilaya ya Sumbawanga mjini, watu wanaita Sumbawanga ni wilaya.
Sawa sawa.
Huu ni mkoa wa Rukwa. Hivi hii wilaya yetu ya Namanyere hii, ukiuliza mzee nani hapa atakwambia bwana mzee Mchoyo ni familia inayojulikana kwa uchawi.
Ndio. Ndio.
Leo anaanza kutuchezea mtoto.
Haiwezekani.
Sasa wewe ushauri wako unasemaje?
Ushauri wangu kwamba sisi itabidi twende Sumbawanga na sisi.
Najua upo kwa kakangu kwa ajili ya pesa na sio mapenzi. Sijui unanielewa? Hmm? Hivi wewe unahisi wewe una thamani ya kuwa na kakaangu wewe? Sijui unanielewa? Hmm? Nimekuja hapa kwa ajili ya kukuonya. Hivi unajikuta nani labda? Hmm?
Mke wa kakako.
Eti mke wa kakaangu. Kwanza hauna hata hiyo hadhi ya kuitwa mke wa Raj. Hmm? Hauna hadhi. Hivi Raj unachukuliaje labda?
Namchukuliaje? Si kama mume wangu.
Mm. Mm, vizuri. Si mume wako? Haya. Kwa nini hivi vitimbi vyote unavyovifanya kwa kumfanyia hivi kakangu?
Nimefanya nini?
Kwani wewe hujui?
Au unamtaka kakako? Kama unamtaka sema nikuachie.
Yaani unaloga kwa udi na uvumba ili tu kumpata kakangu.
Nilikuwepo, yaani ulikuwepo wewe wakati naenda kuloga.
Hivi unaona ni mtoto mdogo au sio? Hmm?
Unaona? Ni mtoto mdogo sio?
Hmm?
Halafu kama unaona mimi namtesa, kwa nini usimchukue kuja, yaani usimchukue kwenda kuishi naye huko? Au kama unamtaka si uniambie tu.
Yaani mimi nimefikia stage ya kumtaka kakangu? Si ndio?
Yeah. Na, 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 na.
Mama,
Sio ya kuoa. Yule mzee anajulikana hapa kijijini, ni mzee mmoja matata sana.
Mmeanza sasa wazee. Mbona mzee Mchoyo hana shida yoyote hapa kijijini?
Sikiliza Kibaja. Kwanza kilichatia tukakisukuma, tulipaswa sisi wazazi tukutafutie mchumba. Tumekupa fursa, unachagua chagua tu mchumba la hovyo. Sasa unaona sasa umeenda kwenye familia gani ile?
Mambo ya kizamani hayo baba, kutafutana mchumba mambo ya kizamani hayo. Mimi nimempata mchumba, mtoto mzee Mchoyo Linda, ndio mimi nataka nimuoe.
Kuoa sasa, ulimpata mchumba utakiwa uje wazazi wangu pale. Je, vipi? Kuliko unakurupuka.
Si ndio nimekuja kuwauliza sasa.
Unachagua hovyo, tukubali tu sisi wazazi.
Hawana matatizo bwana wale.
Shida unakurupuka mtoto wangu
Niulize nini mama?
Sasa
wewe.
hamna kuoa hapo.
Ah, hapana, mimi
Wewe kijana, hebu acha tuja.
Shida ya kwamba sasa hivi watoto sasa hivi nyinyi hamwambiwi, hamkai na wakubwa mkauliza kwamba yani kabla ya yote utakiwa tushirikishe, yani tushirikishe sisi wazazi. Wazazi wangu imekuwa
haya hapa nimefanyaje? Si nimekuja kuwashirikisha kwamba nimepata mchumba.
Familia sasa haifai.
Haifai wapi mzee, mimi yule mtoto nimempenda. Ni wazee bwana, wazee wa zamani mkishazeeka mnakuwa mna mambo mengi. Mtu apate mchumba ningemoa bila kuwapa taarifa.
Yani
Wewe mtoto wewe.
Sio kwamba mimi nimekuja bwana, nimepata mchumba haya, mnataka kunichagulia mchumba sasa. Mimi ndo nimempenda yule sasa.
Ile nyumba sio ya kuoa mwanangu.
Sio kwa bwana wewe, mimi bwana nimesemaje? Mimi nimempenda Linda, mtoto wa mzee Mchoyo. Nataka kumuoa.
Mimi sio malaya. Ninamheshimu kakaangu.
Unanipiga. Unanipiga. Unasema unanipiga.
Tena ikiwezekana kuzaba tena. Muone.
Hivyo iko unanipiga. Niache.
Komesha nani mjinga wewe? Wewe. Unajikuta nani? Unajikuta nani? Unajikuta nani? Unajikuta nani?
Tena ishia hapo hapo. Kama unaona namtesa, mchukue kaka yako mtoke.
We. Aya,
nimesemaje? Chukue kaka yako mtoke. Aliache hapo.
Eti nichukue kaka wangu
Naomba toke.
We, tunachunga kauli zako. Usione mimi mbwa.
Umenikuta kwangu, unaanza kuniletea mambo yako.
Na hapa kwa kakaangu.
Nimesemaje? Toka.
Kwa kakaangu.
Kaka yako yupo wapi?
Yupo.
Yupo wapi?
Yupo. Tumi bure. Tena uchunge kauli zako mkubwa wewe, muone.
Naomba utoke. Naomba utoke.
Toka.
Toka, toka, toka kwangu.
Sura kama kigagula Hauna heshima.
Toka kwangu.
Usinisukume, usinisukume, naomba niache.
Au usirudi hapa tena. Tena ulikoma.
Sawa sawa. Tuingie Sumbawanga ndani.
Ndio kabisa. Kwa wazee.
Tukachungulie kwa wazee.
Ndio.
Na tukimgundua
Kaisha.
Kwisha habari kabisa.
Ndio.
Kwisha habari Na mimi ndo maana kukubariki mdogo wangu.
Kabisa.
Yaani wewe ni mdogo wangu wa faida.
Ndio.
Nakukubali sana. Maana ukisema hapa bwana tunamaliza kweli.
Sawa.
Haiwezekani akachezea familia ya mzee Mchoyo hata siku moja. Haiwezekani.
Hapana.
Na akileta mchezo kama huu, yaani tutamfanyia kitu kibaya sana. Tutamfanyia kitu kibaya sana.
Basi basi basi.
Na ndio maana nikwambia hivi ndugu yangu, uchawi ni silaha kubwa sana.
Basi basi basi. Ndio.
Hata ukienda mahakamani anakuambia hauna ushahidi. Hakimu mwenyewe anakuambia hauna ushahidi.
Ni kweli.
Uchawi silaha kubwa sana. Basi ndugu yangu, wewe nenda kwenye majukumu yako.
Haya.
Kesho asubuhi twende nyumbani, twende Sumbawanga wilayani kwetu tukaonana na wazee.
Ndio. Nijiandae asubuhi.
Jiandae asubuhi.
Hamna shida.
Tukawachungulie kule. Ngoja na mimi nikajiandae.
Haya.
Haya, asante bwana.
Umeona sasa? Unapenda kumtekeza tekeza mtoto mama Kibaja, si unaona?
Yamekuwa ya kwangu tena.
Huwa unamtekeza sana huyu mtoto. Mimi ile kweli sitaki tuja. Sitaki tuja kabisa. Yaani nataka huyu mtoto umemtekeza vibaya. Eh? Mimi sipendi mtoto hai. Utawawa. Aleko yake kima ile tukuituma. Sawa, tukuituma. Ngoja nimkute huko pumbavu huyu, ngoja nimkute huko.
Tena yamekuwa ya kwangu jamani huyu baba. Jamani huyu baba jamani. Mbona huyu mtoto anataka kuniletea balaa mimi? Unajua
Mpenzi wangu Linda, nakupenda sana, siwezi kulazimisha unipende yote sawa. Mpenzi wangu Linda, nakupenda sana, asante Mungu yupo.
Safari yangu Anapitia kwenye njia zake. Kuna wengine wanahangaika kwenye kazi zao, kuna wengine wanahangaika kwenye biashara zao, kuna wengine vilema wanahangaika, kuna wengine vipofu wanateseka. Oh. Safari ya maisha ina siri nzito, oh. Huwezi jua labda kesho zamuni yako. Safari yangu ya maisha ni ngumu, safari yangu ya maisha imekuwa ngumu, na kunywa pombe kupunguza mawazo.
Safari Safari
Kuna wakati nakata tamaa kabisa,
safari
sijui ni lini nitafanikiwa.
Safari
Tuendelee kupambana, ipo siku tutashinda. Safari ya kuonana na bosi wangu Rajabu ilikuwa ngumu sana.
Mutu mkubwa, mutu ya Zambe, mutu ya Kahama.
Safari ya kuonana na DJ6 ilikuwa ngumu sana.
Usalimie 6 Dar es Salaam eh?
Safari ya kumfahamu Side ilikuwa ni ngumu sana.
Side boy mtoto ya Singida.
Kumfahamu Benjama DVD ilikuwa ni ngumu. Scorpion analijua hilo.
Usalimie Benja ma DVD.
Oh, analifahamu hilo.